Hapa mtu wa kwanza tumempata, inabidi tujue mengi zaidi kutoka kwake. Jambo baba.
Jambo sana.
Eh bana, kwa jina unaitwa nani?
Kalalari.
Okay, Kalalari. Eh bana, tungependa tujue wewe unaishi katika huo mtaa ama?
Ndio.
Sasa najua kuwa palitokea mafuriko jana usiku, sijui ilianzaje mpaka ifikie kuwa kuna watu wengi walipoteza vitu, kama je, na wewe ulikuwa miongoni ama aje?
Na mimi nilikuwa miongoni, nilipoteza vitu mingi sana. Mbo ilikuwa masaa, ilikuwa mamidi. Mlongo wetu tukasikia bumvula budogo, mlongo akakuya kule kabisa, akapita kwanza turu ya kwanza munjia na anapita kaemo. Tukakimbia kwenda kuangalia, tukarudia. Mbo ile mkurudia muda kidogo tu returu yake sasa alitoka sasa kule na njoo kusambua bitu na batu, manake batu wanapoteza vitu mingi sana. Hatujui nini tunaanza sema wala bene tunaanza faza. Manake tunahangaika na tunakosa hata makao kwa tunaweza enda lala.
Okay, kaka Ari, tungependa tena tujue mzee wangu, vipi katika familia yako kuna mtu ambaye unaweza kuwa alipatwa na tatizo ya jeraha, kuumia ama alifariki ama aje, na hususa kwako ilikuwa maeneo gani?
Mbo sisi hapa kwanza kuna tuko ni mwaveni mkulima. Mbo bajirani yangu mingi sana. Kwanza kwa ujumla na tuyajua nombre ya ngapi ya watu ni walipotea. Upaka yeye chef d'avenue akuye tena aende na angalia watu yake, maki tuko bengi sana. Bo na wangu mie kwanza sijui kwa nini familia yangu ingine kwa nini ilikimbilia mpaka saa hizi sijui, niko mie peke tu.
Sawa, tungependa kwanza tujue tena ni kitu gani ambacho unaweza ukakipendelea zaidi serikali ikusaidize wewe kama mkaji wa hapa hii sehemu za Uvira.
Mbo haitanisaidiza mimi mwenyewe, inaweza kutusaidia ujumla gisi tuko balete kani mashini tupasulie njia gisi ilikuwa, niangalie kama tutaweza tupokeza vitu fulani, hata mahema basi tujenge manyumba kwa mahema tuishi kwanza mo vile. Juu tuko tunalala njoo nje.
Okay, sasa ina maana kuwa bado mngali mnalala nje, hakuna hifadhi ambayo mnaipata kwa saizi.
Muda huyu kwanza niko najuaza wapi ndaenda na watoto wenye walibakia bene niko nao hapa karibu na batoto wa jirani, sio wote make tuko tu hivyo.
Kwa idadi yako una watoto wangapi kwa hivi?
Niko na watoto 7.
Mimi naitwa Claude.
Claude, je, na wewe ni mkaji wa Mwayu mtaa ama?
Na mimi ni mkaaji wa Mwai mtaa na nyumbani ni hapa ambako umeona mafuriko yamefurika hivi.
Eh bana, najua kuwa jana ndo mafuriko ilitokea. Sijui kama unaweza kuwa na kumbukumbu ingalau kidogo, tuambie ilianza mida gani na mpaka sasa ilifikia kuleta janga kama na hili.
Imeanza saa 6 za usiku ndio mtoni umechemuka zaidi, na ulipochemuka tukaamuka usiku kwenda kutazama gisi mtoni umechemuka, tukaona ya kuwa umechemuka, alafu ilikuwa imepita katika njia yao inayopitia. Tuliporudi ndani ya nyumba kulala, usiku ulipoendelea zaidi, maji yakavuka njia ambayo inapitia yakakuja kutuatakia huku ambapo tunaikaa. Alafu usiku zaidi kama vile masaa ma 4 maji yamefurika sana, yakabomoa nyumba ambazo zilikuwa nyuma yetu huku kwa majirani, alafu yakakuja na hapa yakatufurika. Watu wengi wamepoteza maisha na wengine mila hatujaziona bado.
Okay kaka, tungependa tena mengine tuyajue zaidi. Baada ya hapo sasa ni kitu gani ambacho kilichojiri kuona kuwa mtoni ulihama sehemu yake? Sasa ni nani alikuja kuambia kama kweli mtokeni manyumba ama ni mao wenyewe kwa umoja ambao mnao hapa katika mtaa?
Kwa umoja tunao katika mtaa, nyumba ambazo ziko ngambo ya juu ndo wameanza kulalamika na kupiga mafirimbi, na sisi tukashtuka. Alafu tuliposhtuka ikakuwa ni nyuma ya wakati, maji tukayakuta tayari amesha tufikie.
Ina maana hakuna hata kidogo ambacho mlibahatika kukitoa ndani ya manyumba zenu?
Hakuna hata kimoja, kila mmoja aliondoka gisi alikuwa amelala.
Wewe kama gisi ulivyo katika familia yako, hakuna ambaye alijeruhiwa ama alipoteza maisha?
Kwangu mimi zaidi hakuna aliyejeruhiwa ama kupoteza maisha, lakini majirani wengi wamepotea na wengine mila hatujaziona bado.
Okay, basi tungependa utuambie ni nini unahitaji katika serikali kusaidize wewe?
Tulikuwa naomba msaada kwa serikali isifunge macho kwa ajili ya swala hii. Kuna jamaa nyingi zimetawanyika, wengine hawana makao. Tunalala katika ndani ya mapori, tumekosa viwanja vya kuikaa, hata manyumba tumezikosa. Lakini serikali kama itaangalia itupe msaada, nafasi ya kuikaa ama kutujengea manyumba. Wewe mwenyewe umeona gisi mambo yameharibika zaidi.
Hatukujua lolote, tulikuwa musingisi, tulikia jikuta tu nyumba zinayala mai na vitu vyote vinaenda. Na ndio hivyo tunasumbuka sana na watoto, hatuna kwetu tutaenda.
Sasa tungependa tujue tena mamangu, katika familia yako hakuna ambaye alipoteza, aliumia ama aliyepoteza maisha vile vile?
Bawili walikufa, bawili na vitu vyote vikaenda.
Pole sana. Sasa na kingine tungependa tujue, kwa saizi mnasimamia maeneo gani?
Hivi hatuna hata nafasi, tunabeba tu kujuku mlima, basi tuone kama tutapata uponyaji.
Kitu gani unachokihitaji basi serikali ikusaidize wewe kama mzalendo hapa Uvira?
Itusaidie nafasi ya kuikala na watoto na chakula ya kukula, hatuna chochote. Na mavazi hatuna hata.
Okay, shukrani basi mama, Mungu akubariki na poleni sana.
Asante baba, mtusaidie, tunalia sana, tunateseka.
Asante.